Kwa wanasiasa na wananchi kudumisha amani Wakenya wanaposubiri kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Ujumbe huo umetolewa katika miji mbalimbali humu nchini kama vile Nairobi, Murang'a, Mombasa na Kajiado. Mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anaarifu.
Walitumia mbinu mbalimbali kufikisha ujumbe wa amani Kenya inapojiandaa kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Kundi la Adonai na mchungaji Francis Musili waliongoza waumini katika sala katika bustani ya Uhuru.
In this country, people have competed in elections in such a way such that they have fought each other. And we have come to tell Kenyans that there is no need to fight each other, that the elections is one day, but Kenya remains forever.
Saa hii hatuko na kwa uchaguzi, saa tarehe 8 tukipiga uchaguzi bado, baada ya uchaguzi sisi tutaendelea kuwa Wakenya. Tupendane bila chuki na sisi wote tushikane, sababu sisi ni Wakenya, na tupendane, tuweke amani, tulinde Kenya yetu.
Wanasiasa waliokuwepo katika hafla hiyo pia walitoa nasaha.
Tumesema jukumu yetu ya kwanza ni kuhakikisha watu wa Nairobi wote wamekaa pamoja, wamependana, wameheshimiana na wameendelea na maisha yao kama madugu na madada.
Tukiondoka katika bustani ya Uhuru, ujumbe sawa na huu ulitolewa na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Murang'a, Maria Wainaina.
Kama nchi hatuwezi kila wakati tunajitayarisha, halafu kuna kuja mambo ya kuleta pingamizi katika kazi hiyo ya uchaguzi. Sisi zote tungetaka kufanya kazi hiyo na ikwishe, iondoke, ili tuweze kuwa na viongozi ambao wataendeleza shughuli za nchi yetu.
Waumini wa jamii ya Waislamu ambao walikuwa wakisherehekea Eid huko Mombasa hii leo pia walitoa tamko lao kuhusiana na hilo.
Leo huyu ni mshindi, kesho yule mwingine aliyeshindwa naye pia anaweza kuibuka kuwa mshindi. Kwa hivyo isitughasi wala isitugawanye wala isituletee bugdha.
Maeneo mengine kulikofanyika hafla za kuhamasisha watu kuwa na amani kabla kushiriki katika kura za Agosti 8 ni eneo la Kajiado. Paul Nabiswa, KTN News.